Lakini tukienda kwenye maandiko matakatifu inatuambia watunzeni wajane. Tunaelewa? Tuwatunze wajane. Tukiwemo mimi na mbunge na mwenyekiti wa chama na mwenezi na wengineo. Kwa hiyo ni akili mkichwa, tuwatunze wajane. Tumeelewana vizuri? Watunze wajane oye.
Ujane hakuna anayetaka. Na hapa naona wajane warembo. Hata ukiambiwa mjane huwezi kukubali. Lakini Mungu ameruhusu uwe mjane. Maisha yako hivi, mheshimu kila mtu unayekutana naye. Kule mbele hatujui, tunajua ya leo, ya kesho hatujui. Hakuna hata mmoja hapo kwenye ubinti wake, japokuwa mrembo, aliyewahi kuwaza kwamba kuna siku ataachwa na mwenza wake, lakini ametokea. Kesho ina matukio tusiyoyatarajia. Kuna mambo ambayo huwezi kuyadhania kwenye maisha, lakini yanakupata. Ni vizuri sana kujifunza kujenga mahusiano na watu. Maisha ni mahusiano. Mahusiano ndio yanazaa kila kitu. Ninyi mmefanya jambo zuri sana kuwa na chama chenu cha wajane na kuanza kusaidiana nyie kwa nyie na kutiana moyo. Wakati mwingine una pesa lakini kule kukaa na wenzako tu kuna kutia moyo. Hakuna jambo gumu kwenye maisha duniani kama kujiona uko peke yako. Lakini mnapokuwa pamoja, mnatiana moyo kwenye hii safari ya maisha, mnapata nguvu ya kuendelea mbele. Kuna wengine wajane wameachiwa watoto wanasoma, achiwa mzigo mzito. Kuna wengine wajane wameachiwa nyumba haijaisha. Kuna wengine wajane wameachiwa madeni. Kuna wengine wajane kumbe mume alikuwa amezaa na watoto wengine nao wamerudi nyumbani kwenu tena. Kwa hiyo ujane unakuwa ni mzigo mzito sana. Kwa hiyo mnapogundua nyie kwamba kuna hali, kuna sababu ya kukaa pamoja, kutiana moyo ni jambo zuri sana. Ndio na mimi nikasema na mimi lazima nije niwaone, kwa sababu mshauri wenu, mlezi wenu Mashauri ameniambia, nikasema lazima nije. Kuanzia leo na mimi nitakuwa sehemu yenu. Kwa hiyo mtakuwa na walezi hawa wawili. Kuna mlezi na kuna kaka yake mlezi. Kwenye dunia hii anayekubeba mbebe, anayekushusha mshushe. Kuna mtu mzuri wa sura ila hakubebi. Kuna mtu mbaya wa sura ila anakubeba. Anayekubeba umbebe. Wakati nakuja kujenga hapa nikakuta zile ofisi za ndani wamemaliza, kwa maana ya ofisi ya mwenyekiti, ofisi ya katibu, ofisi ya UWT, ofisi ya UVCCM na ofisi ya wazazi. Nikakuta hapo wameshamaliza, mimi nikaamua niwajengee ukumbi huu. Ndio maana leo mko chini ya ukumbi huu. Hii hela niliyojenga sio ya halmashauri, sio ya bunge, sio ya serikali, ni mimi na mke wangu tumesema tuweke alama kwenye maisha ya watu. Tumejenga majengo 42. Yote sasa hivi tunapambana tuwezeke. Tumewezeka Kisanga, tumewezeka hili, tunawezeka Abarikiwe, tunaendelea kuwaezekea kwa pesa ya mfukoni. Jengo kama hili pamoja na humu ndani majengo 42 ukiyajenga hapa Dar es Salaam ya kupangisha, basi maisha yao tunalala tu. Lakini mimi nimewekeza kwenu ili kwamba siku ambayo mimi sitakuwa mbunge nitasema jamani, mimi niliwasaidia hiki hapa. Sitaki mimi niwe mbunge. Ubunge ni wa muda, utu ni wa milele. Ubunge unapita, utu unadumu. Kwa hiyo nimeamua niwekeze. Ndio maana leo watu wana pesa ni wabahili kupitiliza, na pesa nayo. Lakini Mashauri amejaribu kuwatunza, amekuwa pamoja na nyie, hata kule tu kuwaunganisha na mimi ningewajua wapi? Ameniunganisha, amenitia Kudra na wengine, na mpaka leo sasa badala ya kupata mlezi Mashauri, mmepata na kaka yake Mashauri. Kwa hiyo mnapokuwa mna jambo lenu niiteni, mwambieni Mashauri tu, anajua pa kunipata, anajua ofisi zangu zote. Nitakuja. Na ningependa mwenyekiti, si kama ameshaanza process hii mikopo ya halmashauri, wajane wangeingia mle ndani.
Sababu mikopo ya halmashauri imeshatoka. Sasa unatakiwa mwisho tarehe 30 tu, na kuna hela nyingi zimerundikana pale. Angalau mngepata hata kama milioni 100 au 50 mnaweza kupata, na inaanzia hapa hapa kwa mtendaji. Naomba mwenyekiti wafanyie mpango na wao wapate hapa. Mkipata mnafungua mradi. Mkifungua mradi unaweza kuwasaidia. Ni afadhali mfundishwe kuvua samaki. Ni afadhali mfundishwe kwa nini kuvua samaki kuliko kuletewa samaki nyumbani. Anayekuletea kifa naye Mungu anachukua watu. Kwani aliyemchukua mumeo hawezi kumchukua Mashauri, hawezi kunichukua mimi. Leo mimi mlezi nikichukuliwa, Mashauri akachukuliwa, itakuwaje? Lazima muwe na kitu ambacho hata kama anayewalea hayupo, mnaweza kuendelea wenyewe.
Naitwa Hamida Isa Lota, ni katibu wa UWT tawi la Wazo na pia ni mjumbe wa wajane tawi la Wazo. Hapa leo kuna sherehe ya wajane wa tawi langu la Wazo, wana sherehe yao fupi wameamua kuifanya kwa ajili ya kujiburudisha, yani kutoa stress kidogo. Kikundi hichi malengo yake ni kusaidiana, kushirikishana, yani kusaidiana kikubwa sana, kushirikiana kwenye shida na raha. Na mpaka sasa hichi kikundi kina wanawake 180 hapa kwetu, na waliokuwa hai karibu ni wanawake 80 ambao hao wana michango yao kila mwezi huwa tunachanga shilingi 2,000 na tumeshafungua akaunti. Tuna mipango baadaye, yani kila mtu awe na mtaji wake, afanye biashara zake, aweze kujikimu kimaisha. Tuondokane na ile dhana wajane kila siku wao ni ombaomba tu, wao ni ombaomba. Hapana, sisi hatutaki kuwa wajane wa namna hiyo. Hasa wajane wangu hawa wa tawi la Wazo wanapenda sana kujishughulisha. Ukiwaona hapa almost wamama wote hapa ni watu wazima, lakini wengi wanafanya biashara zao. Yaani kufiwa na mume sio kama yani unaona nimefiwa na maisha yote. Wewe mshukuru Mungu, ustruggle mwenyewe, upige goti chini, useme Mungu nakubali kwa kila kitu. Kwa hiyo nawasihi wa mama wenzangu mliokuwa huko mtaani, hasa mama wangu mtaa wa Wazo na wamama wengine, jitahidini kuwa karibu na vikundi hivi vya kina mama wajane. Mheshimiwa Gwajima anafanya vizuri kwa sababu ameweza kupita shina kwa shina, shina kwa shina na kuweza kutatua kero na kujua kero za wakina mama, vijana na watoto. Tunashukuru hasa kwenye tawi langu la Wazo amepita na amejua kero nyingi. Ametujengea ofisi, sio ofisi yetu tu, amejenga ofisi nyingi za chama. Chama zote kata ya Wazo amejenga ofisi zote za chama. Na bado sisi hapa kwetu alipomaliza ziara tu katumalizia hapa mjengo kama unavyouona. Kamalizia katupigia bati hapo, bado finishing kidogo. Tuna alhamdulillah akasema atakuja atatuwekea mpaka AC. Na sasa hivi unavyotuona hivi kikao chetu cha mama wajane tunakifanyia ndani kwenye ukumbi ambao zamani tulikuwa hatuna ukumbi, tunakaa nje watu wakipita wanatuona, lakini sasa hivi tunafanyia ndani, tuko vizuri.
Mimi naitwa Neema Teti, natokea Wazo. Mjane ni mwanamke shujaa, jasiri, anayeweza kufanya jambo, kwa sababu wajane wengine tunasomesha watoto wetu wako vyuo, wengine wako mashuleni, tunaweza kuwasomesha. Kwa hiyo asikae pembeni akaona ameonewa, labda mume wake amefariki. Kuna maisha mengine zaidi ya hayo. Kama tunakutana kama hivi, tunacheza, tunafurahi, tunabadilishana mawazo, tunapika, tunakula, tunakopeshana pesa. Kwa hiyo asibaki kuwa mjane, abaki ni mama jasiri, aje tuungane pamoja, tushirikiane, tubadilishane mawazo, tufanye mambo ambayo familia yetu pia itaona tumefanya jambo la maana.